Today, we wish to inform the public, staff, and stakeholders of a leadership transition in the office of the County Secretary. In accordance with the provisions of the County Governments Act and the Constitution of Kenya, His Excellency the Governor, Gideon Mung'aro, has issued a notice of termination of contract to Mr. Martin Mangi Mwaro, who has been serving as the County Secretary of Kilifi County Government. This decision has been taken in the best interest of upholding good governance, integrity, and accountability in the county government of Kilifi.
Let me talk to my senior and my good friend Governor Mung'aro.
And your good friend.
Kumwachisha kazi is not enough.
Ampeleke polisi, ampeleke jela.
Yes.
Funga mtu.
Wacha atajitetea, ana nafasi yake ya kujitetea mbele ya kampuni ama mashirika ya dola ya kwenye judiciary, kwenye mahakama.
Yes.
Ana hiyo nafasi ya kujitetea kwamba ninatuhumiwa, nimefanya hii na hii na hii na hii. However, hapa ili iwe mfano kwake na kwa watu wengine, gavana asimalizie tu kwa kumsimamisha kazi. Acha uchunguzi ufanywe, acha watu wakamatwe. Manake pesa zinapovujwa, zinapotafunwa, especially kwenye taasisi ya umma, zile ni pesa za wanakilifi. Umeelewa?
Yes.
Lazima kuwe na uwajibikaji.
Definitely.
Leo hii, kesho, kama pesa zimekosa, kama gavana amekosa, amefeli kuwajibikia pesa fulani kwa sababu ya utepetevu ya watu fulani, hakuna watu wanaoangalia wale watu fulani, macho yote yanaelekezwa kwenye gavana, kwamba kuna milioni 200 katika sekta ya afya hazionekani. Unanielewa? Hakuna mtu anamwangalia kwamba Marwa ndo anaongoza hii wizara. Sasa ikitokea kwamba gavana leo hii ameweza kupata kuna loophole na yule ambaye amefungua lile shimo ni Marwa, wacha Marwa basi awajibike, wacha Marwa aletwe mbele ya taasisi za kisheria aweze kujitetea, na akipatikana kwamba ametekeleza ule uovu akamatwe na zile pesa zitafutwe namna gani zitarejeshwa kwenye kaunti ili kuwafaidiwa na kaunti. Sijui kama upo.
Kabisa.
Naomba nitembee na wewe mpaka Burkina Faso. Tafadhali.
Tutembee na mguu.
Naomba nikupeleke mpaka Burkina Faso.
Tupande ndege basi.
Upo ndani?
Kabisa.
Umeabiri? Kiti kipopoa. My brother, good friend Ibrahim Traore, rais wa Burkinabe. Leo hii kule Burkina Faso hakuna mtu anataka kuajiriwa na serikali. Nafasi zimetangazwa wazi. Nataka mawaziri 15, hakuna application. Nataka PS 18, hakuna application hata moja. Kwa sababu gani? Alisema sheria na masharti kutumika. Kuja uajiriwe, lakini ukituhumiwa, sio ukipatikana.
Ukituhumiwa tu.
Ukishukiwa kwamba umefuja hata shilingi moja ya mwananchi wa Burkina Faso, yule gaidi aloshikwa kwa kutekeleza mauaji kule ndani, mmoja anaachiliwa, you replace that person. Manake it's officially an economical crime Burkina Faso chini ya Ibrahima Traore kufuja hata peni moja ya taifa hilo.
Hiyo ikija huku si basi waheshimiwa wote wataenda jela, wale wafungwa wote watatoka.
Hakuna mtu anataka kazi ya umma Burkina Faso kwa sababu ya uwajibikaji.
Does that mean kwamba African leaders are that corrupt?
Yes, we are that corrupt.
You.
Africans. Ufisadi upo katika damu zetu.
Mimi ni Muhindi.
Hapa Kenya, hebu jaribu pale, simama barabarani leo hii, na nawaheshimu sana maafisa wa polisi, wa trafiki, nawaheshimu sana. Lakini leo hii simama kwenye roadblock yoyote. So kama Wakenya tumeembrace corruption as part and parcel of our lifestyle. Tumeembrace kwamba tutaona mpaka maafisa wa polisi wakichukua hongo and there is nothing we can do. Sisi wenyewe ndio tunatekeleza. Turudi Burkina Faso. Leo hii Ibrahima Traore, my dear, amefuta contract zote, contractors wote wa mabarabara.
Haya, watatembea juu ya hewa.
Bas, amesema hizi quote mnazonipa ni za upuzi. Upo? This is nonsense. This is waste of government money.
Amesema hawa contractors wote kwendeni kabisa. Mwenyewe kama serikali ya Burkina Faso amenunua matinga, amenunua bulldozers, na amesema wanajeshi, NYS, polisi, ingieni barabara, tengenezeni barabara za taifa la Burkina Faso.
Very good.
I'm not contracting anyone.
Coco FM 98.9, ladha ya Pwani.